Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Vingunguti na nimekuja kwa binti hapa, sasa hivi ana miaka kama 23, kwa jina anaitwa Mariam. Ana changamoto nyingi nyingi sana katika maisha yake, na lengo la kunileta hapa ni kusikiliza changamoto zake, mradi tu tujue ni jinsi gani ambao tunaweza kumsaidia, kwa sababu nimekuwa nikipigiwa simu mara nyingi nyingi na watu wengi kwa ajili tu ya kuja yeye kuweza kumsaidia na kujua changamoto zake. Mariam, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima zao.
Safi. Jina lako yote matatu naitwa nani?
Naitwa Mariam Lista Ernest.
Mzaliwa wapi?
Dodoma.
Dodoma. Dodoma sehemu gani?
Wilaya ya Chamwino, kijiji kinaitwa Mvumi Mission.
Ni mtoto wangapi katika familia yenu?
Wa kwanza.
Mtoto wa kwanza. Kati ya watoto wangapi?
Wawili.
Watoto wawili. Yaani baba na mama yako wote wamezaa watoto wawili. Na baba yako na mama yako wote wako wapi?
Baba ndio yupo hai, mama alifariki kipindi cha corona ile ya mwanzo 2020.
Na uko wazazi wako wanajihusisha na nini babako?
Kilimo.
Babako ni kilimo. Na huko nyumbani mmejenga au ni mmepanga?
Tumejenga, lakini si unajua mazingira ya kijijini, sio kwamba tumejenga labda tuna maisha mazuri, ni ya kawaida.
Ni ya kawaida. Vipi, nini kilikupeleka wewe mpaka kuja Dar es Salaam?
Nakumbuka nilipomaliza darasa la 7 2015, kipindi hicho bi mkubwa wangu alikuwa bado hajafariki, alikuwa anaishi Gongo la Mboto Mzambarauni. Ndio nikaa nimekuja, kipindi hicho nasubiri matokeo ya kwenda form 1. Bahati nzuri 2016 ndo nikajiunga form 1, lakini sikubahatika kumaliza kutokana na changamoto. Yaani sisi kijijini kwetu shule ya msingi kijiji kingine, sekondari kijiji kingine, kwa kuna umbali kidogo ndio kasababisha nikaacha shule. Baada ya kuacha shule nikaja hapa Dar es Salaam, nikaa nafanya kazi za ndani. Nimefanya sehemu nyingi. Mwanzo ilikuwa ni Masaki. Lakini unajua mazingira huko mjini, kwa hiyo nilikuta nyumba kubwa ikanipa shida, nikaona siwezi nikaacha.
Baada tu ya kumaliza elimu kijijini, si ndio? Ukaja Dar es Salaam.
Lakini tuseme kwamba nilisha tu darasa, maana form 1 sikusoma sana nikaacha. Ndio nikaja huku nikaa nafanya kazi za ndani za ndani za ndani.
Na kipindi hicho unafanya kazi za ndani, mamako yuko hai?
Yupo hai.
Na nani alikutafutia kazi za ndani?
Kazi za ndani ni si unajua mtu tu mama anaweza kamuuliza kuna kazi na msichana wangu, ndo nikaa nimetafutiwa huko Masaki. Lakini Masaki niliacha kutokana nilikuwa sijazoea labda kuamka asubuhi kudeki nini, kwa hiyo nikaacha. Baadaye ikapelekea nikaja kupata kazi Kinyerezi, nikafanya nikaa nishazoea. Nikafanya kazi nikaona sasa kazi za ndani nifanyeje, nimechoka.
Na huko Kinyerezi ulikuwa unafanya, ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
Ilikuwa 30,000 kwa mwezi.
Okay.
Nikafanya nikaja kujiwekeza, ndo nikapata chumba kilikuwa cha giza kama hiki, lakini sio hapa. Ni sehemu moja kwa gumu huko. Nikapanga. Baada ya kupanga pale sasa nilikuwa nafanya kazi za mantilie okay plastic. Nadhani kuna nilikuwa napajua vinguti huko. Nikafanya ndo nikaunga mahusiano na mkaka mmoja. Yeye ni mtu wa Morogoro. Baada ya kuunga naye mahusiano, kama mnavyojua vijana, nimebahatika kupata mimba. Kupata mimba ikawa ngumu sana kumuelezea bi mkubwa wangu. Maana hata kupanga chumba kwanza nilipanga kwa siri. Ila mama yeye alikuwa anataka tu niendelee kufanya kazi za ndani, sasa nikawa nimeshachoka. Basi nikaa nishamwambia mama nimepata mimba, na yule kijana hakutaka kweli nitoe, alikuwa ana njia njema tu na mimi. Basi sasa nimepata mimba, mimi nikaa najisikia nikizunguzungu tena ile kazi ya moto nikaa nimeacha. Baada ya pale akaanza kunizingatia tu vizuri, kodi analipa nini, fresh, tunaelewana. Shida ikaja ni ndugu zake, mama yake. Nilikaa naye miaka 4.
Mama yake mzazi.
Ndani ya miaka 4 ile na mimi kanipelekea tushapendana, yeye alikuwa Muislamu na mimi nikabadilisha dini.
Wewe ulikuwa Mkristo?
Mimi ni Mkristo japo naitwa Mariam, nilivyobadilisha dini sikutaka kubadilisha jina kwa sababu lipo sehemu zote.
Kuna maana bado ukawa unatumia jina la.
Hilo hilo Mariam.
Na hiyo ndani ya miaka 4 ambacho umekaa na mama mkwe, ni kipindi ambacho wewe umejifungua au ni kipindi ambacho bado una mimba?
Sijakaa na mama mkwe, ila nilikuwa nakaa na mwanaume ananihudumia kwa sababu nilikuwa na chumba changu. Isipokuwa mama mkwe akaja kusikia kwamba yule mwanae amemtia mtoto fulani mimba, kwa mama yake akawa afanyaje, hataki. Lakini yule mwanaume kipindi hicho alikuwa ana msimamo, alikuwa anasema mimi siwezi kuwasikiliza ndugu zangu. Tukaanza kuishi, ila mimi siendi kwao, yeye ndo anaenda kwao. Ndani ya miaka 4 nimejifungua mimi, nimeenda amana. Sijui pole ya uchungu ya mama mkwe. Yaani sijui, yani tunaishi kama ndege, hamna mtu anayebisha hodi kabla nini hivyo. Na tumeshapendana. Mimi nikabadilisha dini.
Naenda chuo na yani na swali, yani nilikuwa Muislamu, hata yule Muislamu aingia. Hata sasa hivi ikitokea labda mtu ambaye ananijua nimesoma naye chuo anaweza akanipita, kwa sababu mimi nilikuwa sivyo hivi. Najistiri, Uislamu umeingia, na yeye mwenyewe mwanaume anasema tuweze mimi kuacha, mimi ni mwanaume na maamuzi yangu. Sasa siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu yule mwanaume anaenda kule, mimi sijui anamwambia nini, akaanza kubadilika. Imefika 2020 mama yangu aliumwa tu ghafla, tukampeleka Amana akafariki. Tulisafiri tumeenda Dodoma, lakini sina ndugu wa mwanaume hata mmoja. Hata mwanaume mwenyewe alishindwa kwenda kwa sababu sasa ndugu zake wakijua kwamba kaenda Dodoma atamwambiaje.
Na kipindi hicho unaishi na, ngoja kwanza turudi nyuma, kipindi unaishi na mwanaume wako huyo, ndugu wa mume walikuwa wanakuja kwako?
Walikuwa hawaje. Alikuwa anakuja wifi yangu tu ambaye ni dada wa mume wangu, ambaye ili isipokuwa alikuwa anakuja kwa siri. Hasemi kwamba mama naenda kwa mke wake kakaangu.
Mama yako mkwe hakujua kama wewe umejifungua?
Alijua na aliambiwa, ila kutokana na alisema mimi hanitaki na mtoto hanitaki. Kwa hiyo ikabidi yeye asijani, alishakazia kwamba mtoto simtaki na mimi. Yaani kikubwa ndicho alichokazia. Ndani ya miaka 4 nikaja kufiwa na bi mkubwa, tukasafirisha, tukazika, tukarudi. Yaani mama alifariki mwezi 2020 mwezi wa 4. Nikarudi huku tu mwezi wa 4 wa 5 tukaanza kugombana na mume wangu hivi. Kipindi hicho sasa nakumbuka nilichukuaga maamuzi ya haraka. Nikachukua vyombo vyangu vyote nikaondoka zangu. Kipindi hicho mtoto bado mdogo. Nilienda kule tena nikaanza kusema sasa kwa nini sijui nimechukua maamuzi haya. Ikabidi nimuombe msamaha. Akasema sasa mimi siwezi kurudia kwa sababu nishaambia ndugu zangu kwamba nimekuacha na ndugu zangu walikuwa wanataka mimi nikuache wewe. Nikamwomba msamaha tukarudiana tena. Tumerudiana kwa siri, lakini
Na vyombo ulichukua ulipeleka wapi?
nilipeleka kwa ndugu yangu mmoja hivi, ni mtu wa Dodoma tu tunajuana. Nimevipeleka. Nilivichukua vyombo vyangu sababu si alinikuta mimi na vyombo vyangu najitegemea kama hivi godoro nini. Kwa hiyo ikabidi nifanyeje, nichukue. Kwa baadaye tukarudiana, lakini sikurudi mimi na vyombo vyangu. Nikawa nimeviacha kwa ndugu yangu. Tukaishi tukaishi, lakini maelewano tena yakawa hamna, sio kama zamani, sijui nini, saa nyingine akuachie hela, sikuachie, ukimuuliza anakuambia kwani njaa siku moja inaua. Lakini kipindi cha mwanzo alikuwa hayupo hivyo. Mpaka inafika stage saa nyingine akirudi kazi, saa nyingine akirudi kuwa nafanya kuchukua sura yake kwa asili, akaenda kuoga niibe hata hela nipate mia kumnunulia mtoto.
Na hapo uko na mtoto.
Changamoto zikaendelea nyingi sana, maelewano hamna.
Yaani unachukua simu yake unaiba kivipi?
Yaani nachukua suruali yake akienda kuoga, labda nijaribu hata kuangalia kama kuna hela nifanye kuchukua ili mtoto apate kula, kwa sababu ilifika stage hata hela haachi. Na
Hata matumizi ya mtoto.
ukimwambia sasa kuhusu mtoto, anambia nisubiri nirudi, kwani njaa siku moja inaua. Nikaendelea hivyo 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 hivyo. Na mimi sasa kipindi hiko nilikuwa sina akili ya kujiongeza. Kweli maisha yalikuwa mazuri, uhakika wa kula upo, unga upo nini, nilikuwa sina akili. Ikafika sasa nikasema sasa hapa nafanyaje? Mamake akawa ananiambia wewe kaa hapa, lakini ukijua mtoto akikua nenda ukafanye maisha yako. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Na yani mwanaume ndo anasema hivyo sasa.
Mamake.
Imefika stage anakuambia wewe kaa tu hapa, mtoto akikua kaanzishe maisha yako. Nikasema sawa, acha nivumilie. Kipindi hicho nikasema sasa hapa acha nijiongeze, ndo akawa ananiachia saa nyingine hela na bana nacheza mchezo 2000 2000. Nikasema sasa hapa maelewano yameshakuwa hamna, acha nijiwekeze tu siku yote. Akisema niondoke nafanyaje? Naondoka. Nakumbuka siku hiyo tumeachana hata ugomvi wenyewe haueleweki. Kisa miogo tu. Basi alikuja na miogo akaniambia tuchemshe miogo.
Miogo ilifanya.
Nikamwambia subiri kwanza nitandike hapa nioshe vyombo, nafanyaje? Nachemsha. Yaani akakasirika, kama hutaki kuchemsha miogo basi mimi nitachemsha mwenyewe. Kama alikasirika, yani mimi kipindi hicho nilikuwa najua labda tu tunaongea kimasiala. Basi mimi nikaendelea kufanya kazi zangu. Nakumbuka alikuwa ameweka kuna hela ameweka kwenye msahafu. Nilikuwa mimi mwenyewe najua hata hizo hela. Baadaye akazichukua akaondoka nazo. Alivyoondoka asubuhi, alirudi saa 6 usiku. Hamna kuongea, hajauliza mtoto amekula nini. Nakumbuka kulikuwa na dada moja huko Dodoma, nikampeleka hapo jirani yangu, nikamwambia nisaidie kumpa mtoto chakula, akampa. Amerudi hajaniuliza umekula nini, mtoto kala nini, tukalala hamna hata kuongea, hamna nini. Kesho yake akaamka akaenda kazini. Siku hiyo sikumbuki kama aliniachia hela au vipi. Mimi nikachemsha zangu chai akakuta kwenye chupa, akanunua mkate, akanywa chai, akaniita usiku huo kwamba Maria, mimi sasa hivi naomba tuachane kwa sababu wewe mwenyewe una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nitakuumiza tu. Mimi sikumuuliza kisa ni nini, kwa sababu nikaona mabadiliko yameshabadilika na kisa ndugu zake. Nikamwambia sawa, naomba unipe talaka yangu. Akaniambia kwa sababu tulioana kwa siri ili ndugu zake wasijue na ili tusiendelee kuzini. Kwa hiyo tuliona tu kwa siri. Alikuja tu mtu akatuozesha pale bila hata mimi mwenyewe kuwashirikisha ndugu zangu, bila yeye kuwashirikisha ndugu zake.
Sasa kwa nini huku hujaambia ndugu zako, na ndugu zako walikuwa hawana tatizo kabisa kwenye upande wa mahusiano yako?
Ndugu zangu walikuwa hawana tatizo ndio, ila waliniambia kwa nini unabadilisha dini wakati mwanaume hajakuoa.
Na ilikuwa ngumu kuambia ndugu zangu kwa sababu yule mwanaume anakuwa hana support sana. Nikiwaambia ndugu zangu afu ndugu zangu akisema tupeleke kwa huyo mwanaume tukapajue, ilikuwa ngumu. Kwa hiyo tuliona tu hivyo kwa sababu wenyewe tushaelewana, ndio tukaamua kuoana hivyo. Lakini ndugu zangu walikuwa hawajui, na unajua kwamba Wakristo Uislamu hawauamini kwa asilimia yani kadhaa. Kwa akaniambia talaka unipeleka hapa, nikamwambia nipe talaka niondoke. Nakumbuka aliniandikia akanipa, akaniambia unaondoka lini? Nikamwambia nitaondoka. Maana alivyonipa mimi nikajua labda acha niendelee, labda atafanyaje, atabadilika. Nikakaa siku moja moja.
Alikuandikia talaka ngapi?
Yaani mpaka sasa hivi ni mbili, kwa sababu kipindi kile cha kwanza tulivyoachana nilivyoondoka mtoto mdogo aliniandikia, tukarudiana tena. Sasa hivi mpaka sasa hivi nina talaka mbili.
Kwa baada ya moja.
Hiyo moja si kwa sababu yes alishaoa na familia yake na mawasiliano hamna. Kwa hiyo ni moja ndio kiimani. Lakini mimi sio tena mtu wake.
Okay. Alikuandikia ile talaka sasa.
Niandikia talaka, mimi nikajua yataisha. Ni siku hiyo alivyoniandikia sikuondoka. Kesho yake alivyorudi akaniita, unaondoka lini? Nikamwambia kimomo, nikasema mimi najua labda imeisha. Basi nikasema mimi sawa naondoka. Alivyoondoka kazini nikachukua vitu vyangu tu hivyo hivyo vichache, kipindi hicho nishapokea hiyo hela ya mchezo. Nikasema sasa hii hapa naanzia nini maisha. Nimechukua hiyo, nilikuwa nimepokea 200,000. Nikaenda kwa ndugu yangu huyo. Ndugu yangu akaniuliza hivi, umeamua kweli kuachana naye? Maana nyinyi mna kazi ya kuachana, mnarudiana kama vile mnacheza sanamu vile. Umeamua kweli? Nikamwambia ndio kweli nimeamua. Ndio nikaa nimetafuta chumba cha giza nikapanga, ndo mdogo wangu yeye na mume wake anaishi Kawe. Ndio nikaa nimemwomba kipindi hicho mdogo mwanangu kama ana miaka 3. Sina kazi sina nini. Nikampeleka Kawe, nikamwambia mdogo wangu naomba nisaidie kukaa na mtoto afu mimi niendelee kutafuta vibarua. Nikampeleka mimi nikaendelea kufanya kazi za mama ntilie. Nikaendelea kufanya. Kwa hiyo mimi yani maisha yakawa hivyo, najitegemea mimi mwenyewe. Na kuhusu sema labda mtoto ndio hivyo, mwanaume ameshapandikizwa sumu. Umeshaelewa, hamna tena mahusiano. Siwezi kusema labda nimchukue mtoto nimpeleke kwao. Mahusiano yalikuwa hamna, kama hawajakutafuta toka mdogo hawana support, utampelekaje mtoto? Kama mzazi ulioumwa kwa uchungu inakuwa sio rahisi. Bora naamua labda nilale njaa, lakini mtoto wangu nafanyaje? Nakuwa naye. Kama hauna, unakuwa huna mahusiano mazuri na ndugu wa mume, mtoto ukimpeleka akiumwa unaendaje? Au mnaongea nini? Mtazungumza nini? Kwa hiyo ikawa ni ngumu. Kaendelea na maisha yangu, kipindi hicho kweli wanasemaga wazazi hawaachani. Mimi nikaa na wasiwasi kuhusu mtoto. Na kwa kipindi hicho alikuwa hajaoa, lakini tumeachana. Akana nisaidia saidia, lakini ikafika muda sasa sijui ndugu zake nahisi walimtafutia mwanamke. Mimi nakumbuka siku hiyo nafanya kazi za mama ntilie, maana mama ntilie ndo kama hivyo 3,000 4,000 hakikizi. Mtoto nikaa nimemtafutia kishule kwa siku hela namlipia 1,300. Ada 10,000. Nikipiga mahesabu kibarua changu 3,000 4,000 hakikizi. Saa nyingine unakuta ndio unaenda kazini lakini biashara zinakuwa ngumu, bosi hawezi akakupa hela kama mlioahidiana. Sasa siku hiyo nakumbuka akaniambia Mama Dhulkifli, maana mwanangu anaitwa Dhulkifli, nataka nikuletee nguo za mtoto. Kwangu mimi alikuwa hajagi, basi tunakutana labda huko, baba njoo chukue nguo za mtoto. Nikaenda nikachukua, mimi sijui hili na hili. Naenda kuchukua nguo za mtoto, narudi hapa, naangalia kwenye mfuko, nakutana na kadi ya harusi ambapo alinipa hiyo, aliniambia hiyo ilikuwa siku ya Ijumaa, ambaye anaoa Jumapili. Nikasema kweli hivi mpaka mtu anaamua kukufanyia kitu hiki, na maana ameamua litakalokuwa na liwe. Kwa kweli niliumia. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi hosteli. Siku naenda kazini, yani nilikuwa nimevurugwa. Nakumbuka baada nishuke hosteli, nakumbuka nimeshafika chuo. Nimekuwaje? Yani ni msongo wa mawazo sielewi. Ni kweli kwa nini amenifanyia hivi? Bora angeniambia tu kwenye simu tunawasiliana mimi naoa. Na angeniambia kweli kwa sababu gani ndugu zake mimi sawa nitake na wamtaki mtoto, ningepokea tu hivyo. Lakini mpaka mtu ameshafanya kitendo hicho na kuletea kadi kwa mshtukizo, maana wewe uumie na hana mpango na wewe.
Na kwenye hiyo kadi aliweka nguo kweli za mtoto?
Alikuwa amenunua tu viboxer na kikaptula na kishati. Nia yake sio kwamba yani zile nguo alinunua sababu mimi ili nijue kwamba yeye anaoa. Kwa sababu inawezekana angeniambia kwenye simu labda nisingeamini. Kwa akafanya vile mimi fanyeje? Niamini. Basi nikaendelea, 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 nilikuwa hapo na kigesi, ninuaga gesi. Sasa pindi nimekwama, ikabidi gesi imeisha, sina hela. Ikabidi niweke yani kama bondi. Nipate hela, nimpeleke mtoto wapi? Shule, ada hamna. Kwa sababu nikipiga mahesabu tu ada pamoja na kula, saa nyingine asubuhi labda mnunulie hata kijusi cha 200. Hela nakuwa sina. Basi nikapiga mahesabu kama 55,000 hivi ada kwa mwezi naitoa wapi? Ikabidi nimpe mtu gesi ile anipe hela ili mtoto aende wapi? Shule. Kuna siku nikawa namwambia sasa naomba basi hela ya mtoto. Ananiambia najua tu wewe unanionea hivi kwa sababu mimi nimeoa. Nikamwambia sikiza nikwambie. Mimi ninavyokuambia kuhusu mtoto naambia nakuonea hivyo, mimi nishaye kukutafuta hata siku moja au ulishaye kunilipia kodi? Sikukoma alivyonijibu hivyo.
Nikamtafuta tena, naomba basi hela ya mtoto kuhusu ada nini, akasema mimi sasa hivi nimeshaoa, kwa hiyo kuhudumia watu wawili ni ngumu. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu umeshasema hivyo, mimi naachilia wewe, naomba uenjoy maisha yako na mke wako, mimi sitokusumbua tena, itakuwa ni mara ya kwanza na mwisho. Alijua labda masiala. Sasa mtu unakutana kutumia simu, mtoto wa jambo, mtoto wa jambo umhudumii, mimi nikujibu nini? Niambia wewe enjoy maisha yako, kwa sababu ndio umeoa mwanamke ambaye wazazi wako wanafanyaje? Wanakupenda, wanampenda, basi oa. Ikapelekea sasa mimi kazi yenyewe nikaa nafanya kazi za Manchester nyingine, biashara inakuwa ngumu. Kwa sasa hivi nafanya kazi za kufua usafi mpaka mtu akupigie simu. Ikapelekea mwaka jana mwezi wa 9 nikaa nimempeleka mtoto kwa mdogo wangu huko Kawe ili anishikie, nikipata 2000 nafanyaje?
Unatuma.
Namtuma. Ana mtoto ana miaka 5 kama na miezi 4. Kwa hiyo changamoto ni mtoto na mimi mwenyewe kazi kama hivi. Shida ni mtoto, yani msaada wangu mkubwa ni mtoto, yani mwenye chochote, nguo nini, hata kama zimevaliwa, msaada wangu mkubwa ni mtoto. Lakini kikweli toka hapo yani, kwa hiyo hata kusema labda kana sema sasa hata kama nirudi kwenye Uislamu narudi nini? Niendelee kuwa na Uislamu, mtu ambaye amenisilimisha, amenizalisha, amekuacha. 9 kwa 10 nasemaga watu ndio wanaachana. Ila kitu ambacho kilikuja kuniuma mpaka leo mimi, moyo wangu unakuwaga unaniuma, saa nyingine naweza nikafunga mlango naumia. Kipindi hicho nakumbuka mamangu mimi alivyokuwa anaumwa, mimi nilikuwa sijui anaumwa magonjwa gani. Nasema hivi ili watu wengine waweze kujifunza. Mamangu alikuwa anaumwa virusi vya ukimwi, mimi nilikuwa sijui. Tulivyompeleka Amana, wakampima, tukaambia huyu hana virusi vya corona ila ana nini? Ana ukimwi. Kama mzazi mwenzangu, itabidi tu nimwambie kwamba mamangu amekufa kwa ugonjwa huu. Lakini baada ya kuja kugombana, haisi huwa yani inaniumiza sana. Anakuja kutukania na ananitukania mamangu. Ndio maana mamangu alikufa kwa mara yake siku matusi kabisa yale ya ndani. Sasa nikajiuliza hivi, bora unitukane mimi, kama matusi hapo kibao tu, kwa nini unitukane mimi mzazi wangu, kwani alikufanya nini? Basi nikasema sawa, kwa sababu wewe mzazi wako ana akili, basi huyo mwanamke ambaye utapata atakuzaa watoto wenye akili, na mama mkwe wako si atakuwa na akili, mimi mamangu si ana akili, na mimi pia nitakuwa sina akili, na mtoto atakuwa nini? Hana akili. Kwa nini unitukanie mzazi wangu? Kwani kosa nini? Alikwambia uje unitake? Kwa hiyo kitendo hicho mimi mpaka yani hata sasa hivi nikikupa simu yangu sina namba yake na wala sitaki kumtafuta. Nimelala njaa, sijalala njaa, mtoto amelala njaa, basi najua tu mimi riziki yangu ipo sehemu yoyote. Saa nyingine unakuta naweza nikaa na hela kama mnavyojua wasikilizaji mnaosikiliza, naweza nikaa na shilingi 5,000. Mimi hapa sina unga sina nini. Nasema tu acha nimpe mwanangu, tumie mwanangu ili yule ambaye anakaa naye awe na imani kidogo.
Asione kama umempa mzigo.
Sione kama nimempa mzigo. Saa nyingine changamoto ya kufua, saa nyingine unaweza ukaenda kufua jinsi mnavyokubaliana inakuwa tofauti.
Na huwa kufua unaenda kwenye majumba ya watu au hapa mtaani tu watu washakuzoea kwamba kuna dada anapenda kufulia watu?
Hapa mtaani kuna wengine wanajua kama nafanya hiyo kazi, lakini huko napofuaga kuna mama mmoja tu aliniunganisha, yani aliniunganisha kwa kaka mmoja kwa mle kwenye majumba ya kupanga, nikaa nimepata tena watu wengine mle mle. Kwa hiyo yani sio ya uhakika kwa sababu mpaka nipigiwe simu. Mpaka
Na ukiendaga kufua unapewa shilingi ngapi?
inategemea na nguo zenyewe, saa nyingine shilingi 10,000, 8,000, 5,000, yani inategemea na mtu mwenyewe ambaye unakutana naye. Mwingine unaweza tu ukafua na usimwambie nipe shilingi kadhaa, nakupa zaidi hata kile ambacho ulikuwa ukiwazie. Kwa hiyo yani mimi changamoto ni mtoto. Yani roho yangu saa nyingine mimi silali kwa sababu ni mtoto.
Na anasoma sasa hivi?
Yupo chekechea, ana miaka 5.
Ana miaka 5. Yuko chekechea. I see. Haya bwana, changamoto yako kubwa sana unasema ni mtoto.
Changamoto yangu mimi ni yani ni mtoto. Yani mimi
Ushakaaga hata siku moja ukajiuliza kwa nini mama mkwe alikuwa anakuchukia sana?
nilishai kujiuliza kwa sababu mama mkwe wengi changamoto hizo zipo kwa wengi, sio kwangu. Kwa mwanzo nilikuwa najua labda ni kwangu, ila mama mkwe akishaamua ameamua. Wengi sana labda huwa wanajua labda waoe labda makabila yao, siwezi kujua. Kwa hiyo mama mkwe akishaamua na ameamua. Na kipindi hicho mimi hata wale yule wifi yangu ambaye alikuwa anakuja yule kwa siri alisema yani mama kwenye familia akisema kitu ndo ameshasema. Kwa hiyo
Na ushakumizaga labda hata mume wako, kwa nini mama yako ananichukia?
mume wangu mimi alikuwa anasema sasa nashindwa, mimi kweli nakupenda lakini na yule ni mama. Kama mnavyojua sheria ya dini ya Islamu inasema kwamba pepo ya mwanaume ipo kwa mama yake. Kwa hiyo ikawa inashindwa sasa afanyaje? Sasa ingine unaweza ndio ukamlaumu mtu, sasa yule ndo mama yake afanyaje? Kwa hiyo akawa anashindwa kuamua mawazo yake kama, lakini ni kitu kibaya sana, unamsilimisha mtoto wa watu, unamzalisha, alafu unamwacha. Kingine huwa anasema kuna sehemu napitia labda nijifunze, labda Mungu alikuwa na kusudio lake. Mimi ni silimu, nisome, kwa sababu mimi nilikuwa nasoma chuo. Yaani nimesoma sana Uislamu mimi, yani kwa mtu akija Muislamu hapa aniambii kitu. Japo nilikuwa Mkristo. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio changamoto ikawa hivyo.
I see.
Na umesoma umefikia mpaka hapa?
Yaani nisha form 1 tu, sikubahatika kwenda mbele.
Na elimu ya dini umefikia hapa?
Niliishia Walfajiri, ila vitabu hivi vya Asia vitu vingine najua. Yaani vitu vya Kiislamu vile vya mwanzo kuhusu nini jistiri, si kuswali kufanyeje, kama ili kama ni mchafu itakuwa uwe vipi, uombe dua gani, vile vya mwanzo mwanzo vile navijua. Lakini ikafika sasa muda nikaa mpaka najuta. Kwa nini imekuwa hivi? Yaani chote chote kwa nini amenitukania mzazi wangu? Sawa. Kila mtu anakosea na achana, lakini kwa nini amtukanie mzazi wangu? Na siku zote mimi nasemaga mwanangu siku zote atakuwa tu baraka, inawezekana akaja kuwasaidia tena wenyewe ambao wanamkataa. Yaani hata sasa hivi naongea hivi, ikitokea Mungu akamchukua yule mtoto, basi mimi ni msaada wangu. Hamna labda ndugu wa mwanaume ambaye atafanyaje? Atakuja, hiyo haipo. Hiyo haipo. Yaani siongei labda naongea labda nionekane, yaani hiyo haipo. Hata ingetokea labda huko kipindi hicho na kabla majirani walikuwa wanajua, yaani hiyo haipo. Swala la mwanangu mimi nipo mimi kama mzigo tu, ndio huo msalaba utajua wewe.
Na hapa sasa hivi sasa unaishije ishije? Hiki ndio chumba ambacho unalala.
Ndio kichumba ninacholala.
Sasa humu unapikaje? Hamna gesi, hamna jiko, hamna chochote.
Hamna jiko, yani hivyo nashukuru sana mwenye nyumba yangu ambaye nakaa naye. Kidogo yani tunaelewana. Saa nyingine naweza nikipata buku nampa tunapika. Mara nyingi kweli mimi sipiki. Sasa hela na kupika natoa wapi? Nikiangalia sina mkaa, sina mafuta nianze kununua, naona kama hela ni nyingi. Kwa hiyo kama na shilingi ngapi naambia Mailini, mwenye nyumba yangu anaitwa Mailini, nisaidie basi nachanga buku 2000 ndo tunakula hivyo.
Na najua maisha yako alivyo.
Anajua.
Wakikaa na kushauri nini kama ni mama mtu mzima?
Ananishauri nisikate tamaa, nipambane, yani hizo changamoto hazijakuta, yani hazijanipitia mimi tu. Zipo kwa watu wengi, na wanaume siku zote ndio walivyo, na wanaume wengi wanakuwaga hawana maamuzi ya kuamua mawazo yao kama yao. Ili hali anasema kwa sababu bado una mtoto mmoja, Mungu atakujalia.
Na unahitaji mtoto wako asaidiwe nini hasa?
Yani ni huduma kama za watoto wengine, nguo labda hivyo, yani ndio ninavyohitaji. Hata kama yani uhitaji sana ni nguo, labda hela za kununua hivyo, kwa sababu saa nyingine kama kuna siku nilikuwa sina hata hela, nikapigiwa simu. Yani nilikuwa sina hela, nikapigiwa simu nikaenda kufua, nimepata shilingi 10,000 na ndani sina hata hela. Nikaa nimeomba, nimeongea na kuongea na mtoto wangu, nikamwambia alikuwa anaumwa ila hela tulikopa shilingi 5,000 itakiwa arudishe. Kwa hiyo ikabidi tena ile shilingi 10,000 nifanyeje? Nitume. Mimi nikabaki sina kitu. Kwa hiyo yani changamoto ndio hivyo, yani kazi yangu yenyewe haikizi. Yani kama hivi unaweza ukaona hivi nakaa humu wiki nzima sipigiwi simu. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni changamoto sana.
Sasa hivi kinachotakiwa pambane. Cha kwanza usiache ibada. Ulislimu ukawa Muislamu. Endelea na Uislamu huo, fanya ibada, swali sana, chukua vitabu vyako, jisomee. Muombe Mungu akuwezeshe akupe kazi, upate kazi nzuri, ufanye kazi, ulee familia yako. Yote yale ya nyuma ambayo yametokea, samehe. Umeelewa? Kila kitu kinapokuja kwako kinakuja kwa sababu. Huenda Mungu akakuletea ule mtoto kwa sababu hii moja, baadaye haje kukusaidia. Na usije ukamtengenezea chuki kwa wazazi wake hata siku hii, hata siku usiombe si baba yako alikukataa, bibi yako sio kataa. Hacha ishi maisha yale. Akiuliza baba yako yuko wapi? Yupo. Nataka niongee babako, mpigie simu, mpe. Hata namba si yako, tafuta jirani mpigie, mwana anataka ongee nawe, aongee naye hivyo. Umeelewa? Usitengeneze chuki wala nini. Kikubwa sasa hivi ni kumwomba Mwenyezi Mungu, ni kutafuta kazi. Kuna watu wanakutazama hapa kupitia DTV, wako wengi ambao wengine wana connections za kazi, tutawaomba kusaidie kazi. Jamani, mtazamaji wa DTV, tunaomba, huyu ni binti mdogo sana, kwa maelezo ambayo ametupa hapa na changamoto ambazo amepitia ni changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ombi letu kubwa kwa yeyote ambaye unaweza kumfanikisha binti huyu akapata kazi, hajasoma, elimu yake ameishia form 1, tuna form 1 yenyewe hajamaliza shule. Kwa hiyo una ujuzi gani?
Ujuzi kaka, labda wa kupika chakula, ila ujuzi wingi napendaga nisome kushona.
Kushona.
Napenda
Kushona unaweza?
sijui sana labda kushona shona labda viraka tu hivyo, lakini sio kwamba labda nimejua labda najua kukata nguo, yani bado kabisa, yani sijui, ila
Jamani, sawa, hamna shida. Wako watu hapa wanakutazama wengi, si mimi peke yangu. Wako, kuna kaka zako, kuna dada zako, kuna mama zako, kuna rafiki zako wako hapa. Wao ndo watachagua wewe utafanya kazi gani, sawa? Nitaweka namba yako ya simu, hebu taja namba yako ya simu.
sijui niangalie maana sijashika kichwani.
Hujashika kichwani. Una muda gani au ni mpya?
Simu yangu nilikuwa na kismart smart kikapotea, kwa hiyo hii hapa nimefanya kusajiliwa mpya.
Mtaja?
Ni 07 43 63 68 86. Narudia tena 07 43 63 68 86.
86. Na ukituma pesa jina natoka na
Inakuja Hamadi Mboya.
Amani Mboya. Haya basi, hamna shida. Hebu ambie chochote watu wanakutazama hapa kupitia DTV.
Watazamaji mnaoniangalia au mnanisikiliza, nadhani mmenisikia. Yani msaada wangu mkubwa ni mtoto. Mimi yani nipo lazima hata kama nitembee sina viatu, ila changamoto yangu ni mtoto asome. Mimi nasema hata kama sijafika elimu ya juu, ila nahitaji mtoto wangu asome. Wakati wa kumpambania mtoto ndo kama au bado kijana, ndo najitafuta mama mwanangu afanyeje asome. Utaji wangu ndo huo, yani mwenye chochote kile aweze kunisaidia. Maana saa ingine mimi nashinda njaa ili mradi hata nikiwa na shilingi 2000 nimpe yule mtu ambaye anakaa na mtoto. Ni ndugu zangu ndio, lakini mnajua kwamba sina mama, lakini tumezaliwa wawili, mimi ndo mkubwa na mwenzangu naye wa kike. Sasa kuna muda nakuwa na changamoto, nasema labda ningekuwa hata na mama au tungekuwa tumezaliwa watu wengi, inakuwa inasaidia. Changamoto kwetu sio kwamba tuna maisha mazuri, ni ya kawaida. Nikisema kawaida mnaelewa, yani tu ni ya hasi. Sema hivyo. Utamwambia nani? Inakuwa ni changamoto. Na baba yetu ana mke mwingine, kama mnavyojua mama mwenzio atabaki kuwa mama mwenzio tu.
Haya bwana, pole sana. Mtazamaji wa DTV, nadhani tumemsikia dada huyu na ameongea mambo mengi. Historia yake inaweza kuwa funzo kwetu sisi au kwa kizazi kingine ambacho kinakuja kupitia hapa hapa DTV au ambacho kitasikiliza leo hii. Lakini kikubwa nimemwambia habaki na dini ambayo amesilimu, amekuwa Muislamu, basi abaki na Uislamu, afanye sana ibada, amwombe Mungu wake. Mtoto ni baraka kwa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo hajui mbeleni atakuwa nani, lakini sisi ndo tutamfanya udada awe na tabasamu tena, hatabasamu, haudishe tabasamu lake. Wewe ambaye unampigia leo hii ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, mtumie hicho kidogo ambacho ulikuwa nacho. Usikione kidogo, kwake ni kikubwa. Kuna wakati anakosa hata shilingi 1000 ya kwenda kununua hata unga, ya kwenda kununua hata dagaa, hana, anashinda na njaa. Mazingira ya chumbani kwake kama unaona hapa pembeni ana beseni tu, ila hapo limejaa vyombo kama unaona. Hapa chini kuna chupa ya chai, hapa unaona hili ni godoro. Sisi tumekaa kwenye godoro la chini, lakini ukiangalia huko pembeni ndio hivyo. Ehe, ni chumba kidogo. Yaani hapo vyombo ndo amemaliza dada yangu. Hana chochote, hana kabati, hana chochote humu ndani. Kwa ndo kama hivi, hana jiko, hana chochote. Vitu vyake ndo kama hivi. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tuungane kumsupport tu dada huyu. Najua watu wako wengi, lakini kama utaguswa na huyu, msupport kitu chochote kile. Naamini watu watakusaidia. Si pesa, mwingine atakusaidia kimawazo, mwingine atakusaidia pia akwambia nenda sehemu fulani fanya kazi, utakuwa unaingiza kipato, unasaidia familia yako, sawa? Usisahau kufanya ibada.
Amina.
Mungu ukimweka karibu, naamini yote haya utayasahau na kila kitu itakuwa sawa, sawa eh? Mtazamaji wa DTV, mimi naona tuishie hapa. Tumeongea mambo mengi sana, lakini tunaomba tuendelee kusupport wale watu wote ambao wanaleta hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka.